Kali za kauli za viongozi ndani ya chama cha ODM zinaendelea kujitokeza kumtetea kiongozi wa wachache bungeni Junet Mohamed kutokana na tuhuma za fedha za mawakala katika uchaguzi mkuu uliopita. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib akiwataka viongozi wanaoendeleza propaganda hizo kumheshimu kiongozi huyo ambaye kutokana na msimamo wake alipewa wadhifa huo na aliyekuwa kinara wa ODM hayati Raila Odinga.
Kwa kuwa watu wengine ambao wamepoteza network wanataka kutuletea mkengeuko ambao hauna maana. Leo hii nataka kusema wale wote ambao wanamkashifu Junet Mohamed wajue kuwa wanaota ndoto ya mchana, kwa sababu leo mimi nataka niseme ya kwa kuwa Raila Amolo Odinga alipokuwa hai, mbona maneno haya hawakuwasema? Leo wanaosema kwa ODM ilipoteza uchaguzi kwa ajili ya Junet, jambo la maajabu ni kwa kuwa aliyekuwa presidential candidate alikuwa Raila. Vipi mtu alipotezewa uongozi ndio amwamini yule ambaye watu leo wanasema yeye ndo alifanya akapoteza, akampatia minority leader? Leo ukiniuliza minority leader wetu ni nani, ni Junet Mohamed. Na leo hii nasema Junet Mohamed aheshimiwe kama vile watu wengine wanavyoheshimiwa. Leo mtu kama ingekuwa ameshinda, ingelikuwa leo Junet ni hero. Leo kwa vile watu mambo yamekwenda si ndivyo sivyo, leo wanamweka msalabani Junet Mohamed. Watu wakome. Na mimi nataka kumwambia Junet, usitishwe, semeni Jomvu, usitishwe. Hamujasema na sauti, mimi nitakasikia vizuri. Junet usitishwe. Junet Mohamed popote alipo ashasikia, asitishike.
Badi ambaye ameongoza hafla ya uzinduzi wa madarasa manne mapya katika shule ya Mireroni amesema madarasa hayo yataweza kuboresha viwango vya elimu katika eneo hilo. Aidha, amesema wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na gredi ya 10 watalipiwa karo kwa 100% na hazina ya eneo bunge hilo.
Kufungua hili jengo la comprehensive school ambayo ni la kwanza of this kind kutengenezwa katika hii sehemu ya Mireroni. Alafu vile vile pia tumefungulia junior secondary ambayo iko pale. Kulikuwa na visa vingi sana kulingana na record ya Red Cross ya mambo ya mimba za mapema, lakini leo tuliona mimba za mapema ni ile transition period ya kuwa mtoto anasoma hapa lakini anaenda between secondary anaenda kwa shule nyingine. Kwa hivyo kila kitu tuka integrate katika sehemu moja. Leo kitu ambacho tunamhimiza watoto ni kusoma kwa bidii. Na leo Mireroni ukiangalia hata discipline ya watoto, namna tu ukiangalia mwenyewe unajua kuwa there is a total transformation here, kwa sababu elimu zamani haikuwa namna hii, na hapa watu walikuwa wakipata kama mashambani. Watoto wetu walikuwa kusoma ni kidogo, hata familia za watoto wanaosoma wajulikana wa fulani na fulani na fulani. Lakini leo tukiangalia the big number, watoto wamekuwa sharpen, wanasoma na wakitoka hapa wanaendelea mbele. Nimesema kama mbunge, kwa vile hii ni hardship area na ni mahali ambao ni mbali, kwa hao watoto wote ambao wameweza kutoka kwa grade ya chini na kuenda kwa senior school, ni kuona kuwa watalipiwa fee wote na CDF. Mimi nimezungumza hiyo, nimepata namba ni watoto fulani ambao watakuwa hapo. Kwa hivyo katika kulipia tutaweza kuwalipia vile.
Kwa upande wake, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi ametoa wito kwa serikali kujizatiti katika kuimarisha elimu kwa kutuma walimu katika shule za eneo zima la ukanda wa Pwani kuzingatia mahitaji ya wanafunzi.
Tumezungumza kuhusu mambo ya elimu kidogo, tunazorota katika sehemu zetu hizi za pwani, na sababu ziko nyingi, kama juzi tulipozungumza kama viongozi wa pwani, moja ikiwa ni namna walimu wanavyo manake sambazwa katika nchi. Ziko sehemu ambazo huwa zinapewa walimu na sehemu zingine ambazo huwa hazipewi walimu. Sehemu zetu ni moja katika zile ambazo huwa walimu hatuletewi.
Na jambo lingine ni kwamba madaraka pia yanapewa walimu kutoka area fulani ambao hata kama si wazuri bado wanaendelea kuwa wao ndio ma headmaster na ma principal, ambao hiyo inaturegesha nyuma pia vile vile. Na tumesema tutakutana na waziri wa elimu pamoja na yule mkubwa wa TSC, tuliangalia jambo hili kwa pamoja na tuweze kulirekebisha. Jambo lingine
Mwinyi ametoa wito kwa kufufuliwa kwa viwanda eneo hili ili kuhakikisha wakazi wanapata ajira katika viwanda hivyo.
ni kama Mheshimiwa Badi alivyosema, ni kuhusu mambo na refinery. Watu wanasema ikiwa mafuta inatoka Kenya basi ni sawa yasafishwe hapa hapa Kenya, kama vile rais wetu anavyosema value addition ifanyike hapa hapa, na alafu baadaye tuweze kupunguza gharama na pia tuweze kutoa products nyingi zaidi ili tupunguze gharama za kuagiza vitu kama hivi.
Ripotia Bandari TV kutoka eneo la Jomvu, mimi ni Hassan Pojo.